Mungu anaondoshia maradhi yote. Sasa kabla sijaendelea, leo tuna wageni. Sijui kama mnaruhusu tuanze na wageni au tuendelee, lakini itakuwa ni bora tuanze na wageni. Tunao ndugu zetu hapa wamekuja ili wapate huduma. Naomba asimame mmoja mama ili aje atupe ushuhuda.
Mimi kwa majina naitwa Mahija. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo, nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu, nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, yani mapepo na shangaa yananisumbua mara kwa mara. Yaani kuna muda mpaka ndoa yangu inataka kuharibika. Ndoa yangu haina uaminifu, naonekana mimi natoka nje ya ndoa. Kumbe ni haya maibilisi tu mabovu yalikuwa yananiandama. Kwa hiyo mimi nashukuru baada ya kufika kwa Sheikh Mwaipopo, nashukuru nimepata huduma nzuri. Sasa hivi naendelea vizuri, sina pepo, sina shetani, sina kinyamkera. Na nashukuru ndoa yangu imesimama imara. Kwa hiyo nashukuru kwa Sheikh Mwaipopo, nakushukuru sana kwa huduma yako ni nzuri.
Inshallah.
Kwa hiyo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie uzidi kutusaidia maskini kama sisi.
Asante mama. Asante. Asante sana.
Mimi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Haya, huyo namba moja. Tuje na ndugu yetu hapa, kaka yetu mdogo wangu, na yeye aje atueleze kile kinachomsibu.
Asante sana Sheikh Mwaipopo.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Kabefu Sidini Mkaugala.
Naam. Ndio.
Mimi nilikuwa na matatizo hususan katika mwili wangu kwa ujumla.
Ulikuwa au unayo?
Ninayo matatizo hayo ambayo yalinikumba kwa muda mrefu kidogo. Yaani miguu kufa ganzi, mikono inakuwa inavuta sana kiasi ambacho inafika hatua mkono unakuwa unyooki sawa sawa. Lakini kubwa zaidi lililokuwa linanivunja kabisa moyo na kunikatisha tamaa, unajua mimi ni mwanaume. Sasa katika viungo vyangu kufa ganzi ilifika hatua paka nguvu zangu za kiume sasa ziko matatani. Yani unakuta muda mwingine inatakiwa nikimbie ahadi ya mwenzi wangu pindi anapoomba akutane na mimi kwa sababu tu ya kujistiri aibu yangu ambayo niko nayo.
Okay, basi inshallah. Nafikiri huyo ana jini mahaba. Huyo ni jini nini ndugu zangu? Jini mahaba, jini ashki walabu anamuita. Jini mahaba ni jini moja hatari sana. Ni jini hatari sana. Akikuingia hizo ndo dalili zake. Sasa wewe tutakusaidia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakupatia mafuta yetu, utatumia, utakuwa unapaka asubuhi na usiku mafuta kama ya namna hii. Hapa hakuna ramli wala hakuna dawa tunguli wala ilizi. Utapewa mafuta tu shekhe wangu, utalikavu, utakuwa sawa.
Asante sana Sheikh.
Asante sana. Basi kastale. Kwa ndugu zangu, nimependa kuwaunganisha na hawa wagonjwa ili watu waweze kujua matatizo, madhara ya mashetani. Hali kadhalika mama kama anavyosema na ndugu yetu kijana huyu kama anavyosema. Sasa niende kwa haraka ili tuokoe muda. Utajuaje kama umeathirika na shetani wa kijini? Hapa ndio patamu sasa. Watu wengi sana wanaathirika na haya madudu, lakini mtu hawezi kujijua na ataenda wapi. Sasa leo tutakwenda kwa haraka haraka. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini, kwanza ni moyo wake kuwa unakwenda mbio kila wakati. Yaani moyo unapiga kila wakati, unashtuka. Dalili ya pili, unakuwa unapata ndoto za kutisha, unaota watu wamekufa, wakati mwingine unaota wewe unaruka angani, wakati mwingine unaota unalishwa vyakula, na unavyoota unalishwa vyakula ni kweli unalishwa vyakula. Dalili nyingine ni kuota unafanya mashauri na watu waliokwisha kufa. Dalili nyingine ni wachumba kwa mtoto wa kike kuwa wanakuja, mtoto wa kike anakataa mwenyewe, au wale wanaume wanakubali kuleta posa, baada ya kutoka tu mwanaume leo anaahirisha, haleti posa tena. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika na shetani wa kijini ni mtu anayeota ndoto za tendo la ndoa kila wakati akiwa kwenye usingizi. Sometimes wakati mwingine anaishi akiwa macho, akisinzia kidogo akiwa macho, kama anamuona mtu anakuja kushiriki naye tendo la ndoa. Dalili nyingine ni mtu kuwa na maradhi yasiyotibika, anaugua hili, anaugua hili, anaugua hili.
Na kuvurugikiwa mipango yako yote, unaishi kwa matumaini. Sasa baadhi ya watu wakishafikia hali hiyo, anakwambia mimi Mungu kataka. Sio Mungu mabwana, Mungu hakutaka watu wateseke. Shetani ndio anaifanya kazi hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta utaratibu namna ya kumuondoa ule shetani kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio sababu tunatoa mafuta haya. Sasa mafuta haya gharama yake ni shilingi 20,000 tu. Labda nieleze kwamba je, chupa moja inatosha? Inategemea. Chupa moja inaweza kukusaidia na chupa moja inaweza kusaidia. Hili lazima watu wengi wajue. Kwa sababu kuna watu wengine wananipigia tu, "Shehe, nilitaka nijue tu." Wewe kama unataka ujue wenzako wanatibiwa. Mwingine akwambia chupa moja tu, ina maana yeye ndo kawa daktari, mgonjwa yeye anaelekeza yeye. Sasa hapa ndio kwenye shida. Yaani wewe kinachotakiwa uniambie, shekhe, mimi najisikia kadha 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 kadha. Sasa mimi nitakwambia mafuta hayo utatumia chupa tatu au chupa mbili au chupa moja. Inategemea, ni sawa na maradhi ya hospitali. Mtu anaweza kuwa anaumwa malaria na huyu anaumwa malaria, lakini huyu malaria yake akatibiwa kwa tembe, vidonge, huyu malaria yake akapigwa paka sindano za masaa, akapigwa na drip. Kwa hiyo matatizo haya yana utofauti. Matatizo yana utofauti. Matatizo ya kishetani na kichawi hayawezi yakaenda sambamba kama vile uniformu ya wanafunzi wa shule. Ili lazima watu walijue hilo. Sasa tunakwenda kwenye maradhi ya kibaiolojia. Nitaanza na ugonjwa wa kisukari ambao tembe yake ni hizi hapa, dawa zake. Na dawa hizi nataka nieleze tena na tena watu waelewe. Hizi dawa tunashirikiana na watu wa mataifa karibuni matatu. Sisi wa Tanzania ambao tunafanya tiba za kisheria, Waislamu wenzetu kutoka Jamhuri ya China, Waislamu wenzetu kutoka Uturuki, Waislamu wenzetu kutoka Malaysia. Tunashare mawazo yetu na taaluma zetu. Dawa hii imethibitishwa, wala haina kemikali ya aina yoyote wala madhara, ila ni tiba, sio kushusha. Kuna dawa unaweza ukala ikashusha sukari, hii haishushi, inatibu. Sasa kuna baadhi ya watu wanaishi kwa mazoea na kusikiliza maneno ya barabarani, ni hatari sana. Mtu anakwambia mimi nina pressure na sukari, lakini nimeona nisianze kula dawa, nitaizoesha dawa. Angalia akili zake huyo mtu. Nani alikwambia dawa inazoea? Dawa haina mazoea. Yaani unataka kuzoea mpaka dawa? Dawa, kazi ya dawa uliyotengenezewa unaenda hospitali kula, iziwie ule ugonjwa usilete matatizo. Ndio kazi ya dawa. Sasa sukari unapoiweka kwa uvivu wa kula dawa, tegemea kuja kupata matokeo yafuatayo. Kwanza, kupata vidonda, kuoza miguu, atakayeweza kuingia chumba ulichokaa wewe, hata huyo mtoto labda mtoto mwema mcha Mungu kweli kweli. Mke anakuhama chumba, utakula chakula kwa sababu unanuka. Sasa Mungu atulinde na tukinge na maradhi hayo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatuzungumzii kufa, kufa wote tutakufa, hata mimi nitakufa, hata wewe utakufa. Hatua ya pili, mtu mwenye sukari ni kwenda kuvuruga macho. Utajikuta umepata upofu usiokuwa na sababu, wakati kinga ipo. Hatua ya tatu, kazi kubwa ya sukari na presha, na hasa presha ya macho au sukari yenye kuzidi, ni kuweza kukuua nguvu za kiume. Unakosa hisia kabisa. Kama una mke mrembo, basi utakuwa unapapasa tu, habari haifanyi kazi. Hatua nyingine ni kwenda kuvunja figo. Figo zinaharibika kabisa, unaishi kwa kusafisha figo. Na sasa hivi kwenda kusafisha mara moja kwa wiki unaambiwa ni mara tatu. Ukienda mara moja ni 200,000. Kwa hiyo kwa wiki uandae 600,000. Mtu mwenye figo. Kwa dawa pekee ya kuweza kukusaidia ni kujaribu kupambana na mtihani aliyokupa Mwenyezi Mungu. Maradhi ni mtihani ndugu zangu. Tukubali tusikubali ni mtihani. Kwa mtihani aliyokupa Mungu, tumia dawa ili uweze kuondoa. Sasa dawa yetu hii sio kwenda kushusha, hii dawa inakwenda kutibu sukari. Hata kama unachoma insulin mixtard, unakula tembe, unakula nini, utaanza kuacha zile dawa zako taratibu taratibu taratibu, baadaye utaendelea na hii, baadaye unatupa kabisa hii, mwili wako unakuwa safi. Watu wazijue. Sasa msipate shida sana. Namba zetu za simu kwa mtu anayetuhitaji. Popote tunatuma dawa zetu nje kwa DHL, ndani ya nchi tunamtumia tu kwa gari. Namba yangu ya simu ya mkononi kwa nje utatumia WhatsApp, ndio hiyo hiyo kwa ndani piga kwa kawaida. Ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu ya mkononi.